Kawaida tunakuletea kila siku ya Jumapili yanayofahamika kama Mwanamke Ngangari. Je, unamfahamu mwanamke wa kwanza nchini Kenya kuwahi kuhudumu kwenye nafasi ya naibu gavana sawa na kaimu gavana wa Benki Kuu ya Kenya? Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii tunamwangazia Bi Jacinta Mwatela ambaye ndiye mama pekee aliyejitokeza kuwania kiti cha ugavana kwenye mojawapo ya kaunti za pwani ya Kenya. Kwenye taarifa yake Cecilia Wakesho.
A huge herd. Nakaa hapa.
Umbali wa takriban kilomita 10 kutoka mji wa Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta, mgunda huu sio wa mkulima yeyote yule bali wa Bi Jacinta Wanjala Mwatela, mama ambaye anaandikisha historia kuwa mwanamke wa kwanza kuwahi kuteuliwa katika nafasi ya naibu gavana wa kwanza kwenye Benki Kuu ya Kenya mwaka 2005 na hata kwa wakati mmoja akahudumu kaimu gavana wa benki hiyo kufuatia kufutwa kwa aliyekuwa gavana wakati huo Andrew Mulei.
Kapata kazi mwaka wa 70, huyo 77, nikaanza kama graduate training, na safari ya Benki Kuu ni ndefu kwa sababu nilifanya kazi Benki Kuu zaidi ya miaka 31.
Mwaka 2008 akapewa uhamisho na Rais Mwai Kibaki kutoka Benki Kuu kuelekea kwenye Wizara ya Ustawishaji Maeneo Kame kwenye nafasi ya katibu mkuu wizarani humo, nafasi ambayo alidinda kuichukua. Jacinta ni mkewe Andrew Kalisto Mwatela aliyekuwa mbunge wa Mwatate. Anasema changamoto alizopitia katika utendakazi wake zikiwemo kesi za mara kwa mara ya hivi karibuni ikihusu kashfa ya Anglo-Leasing zimemfanya kukolea kwenye masuala ya uongozi. Kilele cha pandashuka zake kikafika wakati Amos Kimunya alikuwa waziri wa fedha.
Mwaka 2007 ndio nilipata nafasi ya kumwona rais. Nikamwambia rais, yale matatizo niko nayo ni matatu. Kwanza ni hiyo contract ya De La Rue, kwamba hakuna kazi inaendelea na inaonekana waziri mwenyewe ndiye amekataa na ameniambia kwamba wewe ndio umesema hiyo kazi isiendelee. Rais akaniambia sivyo, sijakataa, sio mimi. Nikasema basi zungumza na waziri kwa sababu amenielezea wewe ndio umekataa.
Leo hii Mwatela yuko kwenye pilka-pilka za kuuza sera zake kwa wapiga kura. Ni mama peke yake katika pwani ya Kenya ambaye ameamua kuvalia njuga uongozi wa kaunti. Anashindana na wanaume 8 akiwemo gavana wa sasa John Mruttu aliyemshinda kwa kura 2000 hivi kwenye uchaguzi wa mwaka 2013.
Ni kazi ngumu, lakini pia nasoma katiba na katiba inasema gavana ni Mkenya, haisemi mwanaume, inasema Mkenya ambaye ana maadili fulani, ana uwezo fulani, ana kuelewa kiasi fulani na ana experience fulani ambayo itaongoza na itaonyesha pale mwelekeo wa kaunti uko.
Uchaguzi unapobisha hodi, Jacinta anatumai kwamba wapiga kura watamruhusu kuiongoza kaunti hii ya Taita Taveta. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.
They were pretty young then.